Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana ameamua azungumze sasa, ameamua aseme jinsi gani ambavyo ameteseka na situation ambayo ilitokea kule Mtwara. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba kule Mtwara bwana kuna hitilafu ambazo zilitokea zikasababisha show ya performance ya Diamond Platnumz ikawa postponed mpaka siku iliyofuata, yani the next day. Na jambo ambalo lili happen bwana ni kwamba Platnumz bwana alitakiwa aperform mwishoni kabisa, kama inavyofahamika kwamba msanii ambaye watu wengi sana wanamsubiri kumtazama huwaga na perform mwishoni, na katika show zote za Wasafi Festival mtu wa mwisho kabisa ndiyo mtu ambaye watu wengi sana wanakuwaga na shauku ya kumsubiri, ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz mwenyewe. Sasa swala ambalo lime happen bwana this time around bwana ni kufuatia kwa performance ya Diamond Platnumz bwana kule mwishoni kule Nangwanda sijaona Mtwara ili make headline kutokana na hitilafu ya umeme ambayo ilijitokeza siku hiyo. Ni kwamba umeme bwana ulizima, na kutokana na umeme kuzima moja kwa moja ikasababisha kidogo watu wakaanza kuzungumza mambo mengi kwamba bwana inawezekana ikawa ni uchawi na nini na vitu vingine kama hivyo. Diamond ameperform nyimbo mbili tu alafu umeme ukaanza kuzima. Hii bwana sio bure, hivi ni vitu ambavyo hatuwezi kuelewa. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, at the end of the day tukaja kushuhudia kwamba Diamond akatangaza kwamba ataperform siku inayofuata, na akasema kwamba siku hiyo ataifanya performance itakuwa ni bure. Kwa hiyo watu bwana wanaweza tu wakajitokeza, yani inakuwa ni fungulia mbwa free boti, yani mixer kujiachia kamseleleko. So hicho ndo kitu ambacho kili happen bwana siku ile. Sasa kweli on the next day ni kwamba watu bwana wakajiachia bwana wakaseleleka free boti kuja kushuhudia ile show, na kweli Diamond ilibidi aperform mapema tu, na show ilianza mapema tu majira ya mchana mpaka jioni jioni hivi mida ya saa mbili mbili tatu Diamond tayari akawa yuko on stage akaperform na show ilienda vizuri. Umeona bwana. Sasa watu walikuwa hawajui kwamba ni struggle gani ambazo Diamond amepitia bwana, ni hustling gani ambazo mtu mzima Platnumz amezipitia mpaka ile show imekuja ku happen. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba Diamond siku ile baada tu ya kuperform pale Mtwara, ilitakiwa akitoka tu pale next day ilitakiwa aende akaperform Zanzibar, alikuwa na show mchana kweupe. Umeona bwana. Lakini sasa kutokana na hitilafu ambayo ilitokea umeme, na yeye akaona kwamba hawezi akaperform nyimbo mbili alafu aondoke, itakuwa ni aibu, ataonekana kama vile hajawatendea haki wana Mtwara, ataonekana kwamba Mtwara Diamond hawezi kuperform kwa kurelax, kwa kujiachia na nini, kumetokea hitilafu, ni swala la aibu kiukweli. Sasa Diamond ikabidi apostpone. Baada tu ya kupostpone akasema kwamba ataperform kesho yake, ikabidi sasa aweke ratiba sawa. Umeona bwana, na kupostpone show ya Zanzibar ilishindikana, hivyo basi ikabidi atoke Mtwara mapema tu aingie Dar es Salaam, alafu mchana aende akaperform Zanzibar. Umeona? Ikabidi apande jet Dar es Salaam, atoke Mtwara aje Dar es Salaam, akitoka Dar es Salaam apande tena jet aende Zanzibar, aperform mchana, alafu akisha perform Zanzibar ile jeti inamsubiri. Apande tena jeti arudi jioni kule Mtwara. Umeona bwana. Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho alichokifanya Diamond. Kwa hiyo ikabidi apande tena jeti arudi jioni mchana, arudi jioni Mtwara kwa ajili ya kuperform, na ndo akaperform vile na show ikaenda fresh. Sasa watu wengi sana walikuwa hawajajua, lakini hiki kitu alikizungumza hata on stage wakati anaperform tu pale Mtwara, akasema kwamba bwana, mimi nimepitia mazito sana, hata sijalala, sijaoga, sijapumzika. Umeona bwana, ni kwamba nimefanya show back to back. Yani jana nimeperform kidogo jioni kutokana na hitilafu za umeme nikabidi ni perform kesho yake, lakini leo hiyo kesho yake alitakiwa akaperform kwanza Zanzibar kwa sababu ratiba ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo ikabidi aende kwanza Zanzibar mchana akaperform, apande jeti mpaka Zanzibar, mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam aende Zanzibar, Zanzibar pale akaperform and then jeti inamsubiri, ikabidi apande tena jeti baada ya kumaliza kuperform Zanzibar arudi Mtwara jioni. Alipofika tu Mtwara jioni pale moja kwa moja akapanda stejini kwa ajili ya kuperform deni ambalo alikuwa anadaiwa na wana Mtwara siku iliyopita baada ya umeme kuleta hitilafu ambayo inasemekana kwamba hitilafu ile ni kutokana na generator. Unaona bwana, so ndo hivyo hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na watu wengi sana kuna baadhi ya watu wamemkandia vile vile Diamond pamoja na kujitoa kote huko, ili mradi tu yani kukata kiu ya mashabiki zake kule Mtwara. Lakini pia vile vile kuna watu wamemsifia, kuna watu wamemhurumia, maana yeye mwenyewe Yeye mwenyewe Diamond ameposti leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti video ambayo inamuonyesha akiwa anapanda ile jet kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Zanzibar, Zanzibar kurudi tena Mtwara. Akaandika pale kwamba tazama story fupi baada ya hitilafu ya umeme kutokea kwenye stage, maana ratiba yangu ilienda siku ile ya kupanda tena kwa stage ya Wasafi. Umeona bwana? Mtwara baadaye, akaandika hivyo. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho ameelezea. Kwa hiyo ni kwamba Diamond bwana amezunguka kweli kweli mpaka mwenyewe amelalamika sana, kama ulivyoona hapo katika video, alikuwa analalamika jinsi gani ambavyo alivyokuwa anateseka huku kule huku kule, ili mradi tu apate hiyo opportunity ya kuperform pale Mtwara. Hajaoga, hajalala bwana, ili mradi tu aweze kukamilisha lile jambo ambalo alikuwa amekusudia kule Mtwara. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hata Baba Levo naye pia alizungumzia hii issue, akasema kwamba kutokana na hitilafu ya umeme ambayo imetokea, Diamond Platnumz amepata hasara ya milioni 93. Umeona eh? Yaani ile show kuipostpone mpaka kesho yake amepata hasara ya milioni 93. Balaa hilo. Umeona bwana. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano Baba Levo amesema kwamba bwana, niliwaambieni mkasema kwamba mimi ni mwongo, bora aseme yeye mwenyewe Lukuga. Ameandika hivyo. Romy Jones amesema kwamba Diamond halali sisi tulale. Amesema kwamba Diamond halali sisi tulale kweli? Tukishindwa kujifunza karne hii vijana basi tena, ameandika hivyo Romy Jones. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, ila Mondi yani kashinda tunzo kubwa na hata hajaposti. Umeona bwana, unaambiwa kwamba Diamond bwana jinsi gani yuko busy, kuna tunzo amechukua juzi tu hapa, lakini mambo yamekuwa mengi kijana, hata kuposti nini, kujisahau, kujipromote nini, kujifagilia, hajafanya hivyo kutokana na kwamba ratiba ziko very tight. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Mr Black OG amesema kwamba bwana, alichonifunza ni kwamba kuoga sio lazima. Huyu amekuja kuandika hivyo kwamba yeye kitu ambacho amejifunza kutoka kwa Mondi, kuoga sio lazima. Haya, kwa mtu amesema bwana, bonge moja la clip. Bwana, clip ni kali sana. Huyo ni Onesmo Rupia amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, ila wewe kaka Diamond unawatesa sana watu huku ujue, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine naye hapa amekuja hapa amecomment tena amesema kwamba bwana, tulioangalia mpaka mwisho tujuane. Kwa mtu anasema bwana, we zombie haujui. Chile hapa amekuja ameandika Simba. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, huyu hapa anasema kwamba linakuja. Okay, haya, ngoja tuishie hapo maana comment ni nyingi sana, naweza nikakupotezea muda. Haya, lakini kuhusiana na hii issue hajaizungumza tu kwenye hii clip ambayo ameiposti leo, ni kwamba hata siku ile pia akiwa on stage bwana alizungumza jinsi gani alivyokuwa na struggle na nini, japokuwa watu wakasema kwamba sasa hivi vitu vinahusiana nini na show. Hapana, lazima aseme kwa sababu ni vitu ambavyo ameteseka sana, tunaweza kusema hivyo kwamba ame struggle, amejitahidi tu bwana, amejitahidi yani kwamba ili mradi tu kwamba watu wajue au ili mradi tu watu ile kiu ya mashabiki wa Mtwara kule ikatike na nini. Kwa hiyo ikabidi tu aforce, yani amejiforce huyu jamaa ameforce kweli kweli mpaka ameperform kule Mtwara. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na Diamond mwenyewe ameposti hivyo, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii Diamond aliipania ili mradi tu kumuonyesha HARMONIZE kwamba yeye Diamond ana uwezo wa kuperform nyumbani kwao kule Mtwara. Umeona, hiyo ndo moja kati ya topic kubwa sana ambayo watu wameizungumza kwamba yote haya ni kutokana ni kwamba Diamond alitaka kuprove kwa HARMONIZE kwamba inawezekana kwa yeye kwenda kufanya show na ikaenda fresh tu kule nyumbani kwao Mtwara, katika uwanja ambao HARMONIZE huaga anaujaza kila mwaka, Wanangwanda sijaona. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.